Kukaa sehemu moja, lazima niwe natembea tembea.
Amen.
Mtanihurumia kwa hilo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini tukiangalia muda tulionao sasa na vijana wana kipindi chao baada ya ibada, kwa kweli sijui tuanzie wapi na tumalizie wapi, kwa sababu kuna mengi ambayo nilikuwa ninaandaa. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Ya, kwa wale ambao wanijui, naitwa kwa jina la BIC Nyongolo. Mimi ninaokoka, nampenda Yesu. Mimi ni mume wa mke mmoja.
Amen.
Tupepe Yesu kanisa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amen.
Leo ni ibada la wababa. Wababa oye! Wababa oye! Lakini hata pia wababa hawawezi bila wamama, kwa sababu wamama walitoka katika ubavu wa mwanaume.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wamama oye! Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaenda haraka haraka pale ambapo Mungu atakapoongoza tumalizie, tunamalizia hapo. Kwa hiyo tunaenda na muda. Vijana wana siku nyingi hawafanyi ibada lao. Wasomaji wa Biblia, soma kitabu cha Mwanzo 2:18-24. Kitabu cha Mwanzo 2:18-24.
Mwanzo 2,
18-24.
nasoma Mwanzo 2:18-24
Ndio.
mpaka 24.
Oh.
Inasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Awe peke yake. Ndio.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu aone atawaitaje.
Ndio. Adamu afanye nini?
Kila kiumbe hai jina aliloita Adamu likawa ndilo jina lake.
Hilo. Ndio.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini
Kufanyaje?
hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Ndio. Naye.
Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito,
Akampa usingizi mnono sana.
naye akalala. Kisha akatwaa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu.
Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Sote tumesikia jinsi maandiko matakatifu yalivyosema. Kitabu cha Mwanzo kimesema kwamba Mungu akaumba wanyama, akaumba na ndege wa angani, akamletea Adamu ili apange majina ndege hao, na kila jina Adamu alilolipanga ndilo hilo. Jina la Bwana isifiwe sana. Lakini Adamu, wasemaji wanasema kwamba wanateolojia, nisoma sehemu kwamba wakati Mungu alipomuumba Adamu akamweka katika lile shamba la Edeni.
Adamu aliishi pale, alikuwa bado, kwa sababu alikuwa bado hajaona wa kufanana naye ndani yake hakukuwa nini na furaha. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anaishi kila siku, usiku unaingia, usiku unakucha, lakini alikuwa bado ndani yake hamna furaha, kwa sababu palikuwa bado hakujakamilika. Jina la Bwana lisifiwe sana. Lakini Mungu akaona, alimwangalia Adamu. Kama mtu anaenda kwa kaka yangu Rabi pale, anamwangalia ni bado célibataire, hajaoa. Rabi anaishi ndani ya nyumba yake, hajakuwa na furaha. Jina la Bwana lisifiwe sana. Lakini wakati atakapopata mke, furaha inaingia ndani ya nyumba.
Niliteseka
Wababa oye!
Niliteseka kabisa, sio uongo.
Na ndivyo ilivyokuwa wakati wa Adamu. Adamu alikuwa anaishi peke yake. Mungu akamletea, akaona ya kwamba huyu mtu bado atakamilika. Akampa usingizi mnono sana. Sijui kama na wa kuzidi hata kifo. Inawezekana, sijui. Usingizi mnono akutambua. Tuone kama mtu wa kuchukua kitabu kidogo ndani ya mwili wako. Unalala. Siwezi, unaweza kustuka. Unasema jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini Adamu hata kusikia hata kitu kimoja ndani ya mwili wake. Mungu akatoa nusu ya ubavu.
Yaani alipigwa ganzi.
Ilikuwa ganzi ya ajabu. Wababa oye! Wamama oye! Mungu akamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Adamu ndipo sasa akaona, akaletewa, akaona, akasema, aha, kwa sababu huyu anafanana na mimi, inawezekana bado Mungu, nilikuwa najiuliza sasa, Mungu wakati alipokuwa hajamletea, alipokuwa anaumba, anatoa ubavu, akamuumba Adamu, akamuumba Eva. Ile wakati alimpelekea, alikuwa anataka kumuita kama yeye, huyu Hawa ni nani? Lakini wakati Adamu alipewa Eva, Adamu akapanga sasa jina, huyu ni mwanamke, kwa sababu amekuwa nini? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu ameletewa mimi, ametoka katika ubavu wangu. Sasa ataitwa nani? Mwanamke. Wa baba oye! Na ndio tulivyo sisi wanadamu au sisi wanaume, tunaishi miaka rudi. Wakati mwanaume anaona wakati wa kuoa, anaoa sasa mke wake. Kwa hiyo tujue kwamba mwanamke ni mtu ambaye alikuja kwetu sisi wanaume ili wawe wasaidizi wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumpepee Yesu kwanza. Wababa tupo? Wababa kwanza wasimame tuwaone. Wababa ni wangapi? Alfonso bado baba. Haujakuwa baba. Jina la Bwana sifiwe. Kwa hiyo sisi wa baba tujue kwamba wa mama zetu Mungu aliwafanya ili wawe wasaidizi zetu. Wawe wanatusaidia sisi tubebe jukumu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio Mungu akasema huyu mwanamke, soma baba, samahani, pastor, soma Kibembe pa. Huyo huyo. Mwanzo tungone pembene mpaka nasema watu bangi bangu chocho icho bandulila byange
Sura ya pili mstari wa
18:22.
tunasoma kitabu cha Mwanzo sura ni ya pili mstari wa 18. Biblia inasema, Roho Ngemone ombe abecha atenjile tabile byangene wono mtu abe ewe imwene.
Imwene imosi.
Inde no mbetela mtu samani inde no mbetela.
Jina la Bwana libarikiwe. Pastor, acha tuendelee.
Inde no mbetela mwatelecha wa chelela. Obibyo ambombile.
Rabi.
Obibyo ambombile. Obibyo abombile nyama chose na tonyonyi twose. Anuma ana bilusha ole mtu nibwe abiwe mena na china lyaini ile eto yose na eyo ijabele. Bibyo Adamu ana yinia mena onyama chose cha njukano o.
Tuachie hapo. Ndio naelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni ana metila mwatelecha. Ili atendeme. Ana metila mwatelecha. Msaidizi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tusiponde muda. Kwa hiyo baba, tujue kwamba wamama zetu ni watu ambao Mungu alitukabidhi ili wawe wasaidizi zetu, wawe ambao wanatusaidia sisi kama vile wanaume. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sio wewe mwanaume unampa mwanamke jukumu, hapana. Mwanamke ni msaidizi wa mwanaume. Pepe ya Yesu.
Amen, amen.
Tunasikilizana, lakini tuko pamoja. Tunaenda haraka haraka. Marko 10:6-8. Marko 10:6-8. Masoko hayo kusoma. Marko 6, Marko 10:6-8.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Marko 10:6-8.
8 hadi 8.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Na mke watakuwa
Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja.
bali tu,
Amen.
bali si wawili tu, ni kitu ki wababa tupo, lakini wababa wanajisaulika. Sisi wababa tunajisaulika kwa majukumu yetu. Wengi wanaachia wake zao kila jukumu ndani ya nyumba. Kwa hiyo wewe baba ulioko mahali hapa, ujue jukumu la wewe baba kwa mama ambalo Mungu alikuwekea. Tunaenda haraka haraka, ibada la vijana liko nyuma. Soma Methali 18:22. Methali. Pastor, Tutaona Kibembe lakini acha pastor asome Kibembe. Methali
18 ngapi?
18:22. Methali 18:22.
Twasoma itabu ya Tulibi 18 22. Abe na Biblia na mutenda wamona mbachana amona etu yangine
Yake.
Yalocha imona masoka uli mwene ombe. Amen.
Apataye mke amejipatia kibali. Ndio Kiswahili kinasema. Si ndio hivyo wasomaji wa soma dada wai wai. Kuna wale ambao wasikii Kibembe.
Inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana.
Nishawaona.
Amen.
Apataye mke amepata kibali machoni pa nani? Kwa hiyo wewe baba ulioko mahali hapa, ujue kwamba mwanamke wako, mke wako ni kibali machoni pa Mungu. Ni passport. Jina la Bwana lisifiwe. Jina la Bwana lisifiwe. Mke wako, tuangalie, kuna wale wasafiri. Mtu akitaka kutoka hapa anaenda Afrika, anapata passport. Na ndivyo ulivyo sisi wanaume. Passport yetu ni wake zetu. Wewe baba ulioko mahali hapa, ujue ya kwamba kama umsamini mke wako, ujue ya kwamba wewe hauna passport ya kuona ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana lisifiwe sana. Kwa hiyo inatubidi tuwasamini wake zetu ili tupate ile passport wala kile kibali cha kutufikisha kwa nani? Kwa Mungu. Sio mimi ambaye nasema, hapana, ni Bible, ni maandiko matakatifu, wala sio kaka pasi pale, ni maandiko. Waefeso 5:28-29. Waefeso 5:28-29. 29.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa. Amen.
Jina la Bwana lisifiwe. Wewe baba ulioko mahali hapa, kama vile wewe unavyopenda mwili wako, ndivyo natakiwa umpende mke wako. Jina la Bwana lisifiwe. Inaonyesha kwamba kama wewe bado haujampenda mke wako, hata na wewe haujipendi. Si kila mtu hapa anafanya yale ambayo ayawezayo katika mwili wake ili mwili wake utakate. Naona ndugu yangu Albert pale akienda nafasi mbele ya kutoka ndani ya nyumba anajiangalia, acha nioge kwanza. Anapenda mwili wake utakate, asiende na uchafu. Na ndivyo natakiwa sisi wanaume tuwe kwa wake zetu. Kama umpendi mke wako, yaani inaonekana hata mwili wako haupendi mwili wako, hauthamini mwili wako. Kwa sababu Biblia inasema kwamba sisi sote tulishakuwa mwili huu.
Amen, amen.
Hivi naenda haraka haraka kwa sababu ndo naenda.
Petro wa kwanza 3:7. Petro wa kwanza 3:7.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Kadhalika nyinyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili,
Kwa akili,
na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja wa neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
heshima ya
Amen.
Kwa inatubidi sisi wanaume tuwape wake zetu heshima, tuwasamini ndani ya nyumba. Wababa wengi wasamini wake zao. Anaposema achana babo, ali achana na msema. Ali machana tu. Machana ali machana na msema. Bwana atuhurumie sana. Ndugu yangu Feruzi, mpe mke wako heshima. Jina la Bwana libarikiwe. Mpe mke wako heshima. Hata wabembe wako tena ashichukwa. Ini nichukwe tini mabya olola. Nichukwa ta ni mabya olola. Ale wa atuke. Jina la Bwana lisifiwe. Wakolosai 3:19. 3:19. 19. 19. 19.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Ninyi waume, wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Amen.
Somea wembe tata.
Tunataka tuanze 18. Tuanze 18. 18 inasema hivi.
Ndiyo.
Benu baachana.
Baba niko bado bado ya.
Okay. Sawa, 18 inasema benu balumiana muonde benu baachi. Tamuolwa osonenwa nabo. Amen.
Sisi wanaume tuwapende wake zetu, tusiwe na uchungu nao. Wababa wengi wana uchungu na wake zao ndani ya nyumba. Wababa we lali mwamba pepea Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. Neno la Mungu linasema, enyi wa baba, pendeni wake zenu, tusiwe na uchungu nao. Wewe baba ulioko mahali hapa, ninakushauri katika mchana leo, acha uchungu katika mke wako. Achana na uchungu unaoweka ndani ya moyo wako kwa sababu ya mke wako. Waefeso 3:7. Ninaenda haraka haraka. 3:7 Waefeso. Waefeso 3:7.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadiri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Amen.
Jina la Bwana lisifiwe. Tunaenda haraka haraka. Wa vijana wafanye ibada. Tunasoma, twende na Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3:1. Petro wa kwanza 3:1.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Petro wa kwanza 3:1. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Amen.
Wamama we. Wamama we. Tupepee Yesu wamama. Tupo. Masoka, rudilia tena pale.
Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Amen.
Na wake watii waume zao ndani ya nyumba. Kuna wamama hawaheshimu waume zao ndani ya nyumba. Yesu atuhurumie sana. Na kutokutii kwako na wewe ni Mkristo kunasababisha hata wale ambao hawaokoki wakiona matendo yako unayofanya ndani ya nyumba yako, ule anaokoka lakini bado hajatii mume wake, anakosa kuokoka. Na ndo kitu kinasababisha ndoa nyingi kuharibika Marekani, kukosa utiifu ndani ya nyumba. Maandiko nasema kwamba mke atii mme, sio ombi, ni maandiko jinsi anasema. Lakini wewe mwanamke unajipandisha ndani ya nyumba. No olochi. Alotoshichule. Nani wale wana? Pima kama ulilumiana nolocha. Pima, pim, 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 pim. Utaona. Nitakuitia wanaume ambao wanakuzidi. Pima kwangu, nitakuonyesha. Mi wa bashi minji, nitakuonyesha. Mi wa bashi minji. Chicho ene kwa lolu nyine. Acha lumiana aeneki. No olo chalu. Pim, pim, bona makala eke, eke. Bona na makala pima. Unakosa kumtii mume wako. Unasababisha wale ambao wanakuzunguka wakiona matendo yako unayofanya kwa mume wako wanakosa kuokoka. Na lengo la Mungu ni sababu kanisa lijengwe imara. Kama wewe ni mama ambao unaokoka na unafanya mambo ambayo yanapendeza ulimwengu, wale ambao wamjue Mungu wataokoka kupitia matendo yako.
Amen.
Hata wale wanaokuzunguka wewe, hata aende kanisani akiona kuna wamama ambao wanazunguka sisi wa Kristo, wakiona kwamba usanga kila lusuku baita Pastor Jackson tena hata bange mabuma chumba iosata hata chimo sata nafasi lala bana tabamu ucho. Sasa majirani wanachungulia kila siku, wale wanaenda wanavaa makoti, wanaenda na vitabu, angalia. Na wengine wanakuja hata kanisani wanagombana. Na ukiona hata bangi bamwingira no kanisa usanga macho tana ula ndo meta na ulu bambosa tibulana. Mme anapita njia hii, mke anapita njia hii. Kila mtu anaenda kivyake. Na wanakuja ibadani kanisa, wanakuja kanisani kumwabudu Mungu. Wanamwabudu Mungu, unatudanganya, lakini Mungu anakuona kwa yale unayofanya.
Ale, pepea Yesu. Baba mtarajiwa. Soma Waefeso 5:22-23. Waefeso 5:22-23. Nataka kumaliza, nataka niache nyingine. Ndivyo pasi.
Tunasoma
Twende baba tu. Mama tusome.
enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Amen.
Wow. Muziki pepea Yesu. Jina la Bwana lisifiwe sana. Pastor, somea Kibembe tata. Soma Kibembe pa.
Waefeso
5:22-23.
5:22 na mutenda ni bwana. Benu baachana munyemye benu bakonji.
Benu bakonji.
Ite mwami mte inyemya mwami wetu Yesu. Lumbaka mlomyana ale mchwe wa wake mpachi. Itekele shito byale mchwe wa lubunga. Kele shito ewe imwene imonya wa imwene imonya. Amen.
Jina la Bwana lisifiwe. Pastor ameshia katikati. Jina la Bwana lisifiwe. Wamama wanaambiwa watii wanaume kama vile sisi tunavyomtii Kristo, kwa sababu Kristo ndio kichwa cha kanisa, na ndivyo ilivyo shuti kwa wamama wawatii waume zao kama vile sisi tunavyotii Kristo. Kwa hiyo wewe mama, kama hujamtii mume wako, inaonyesha hata Kristo haumtii. Hata uje kanisani, hata upige makayamba, hata upige mangoma, hata uruke, hata ucheze, lakini kama hujamtii mume wako, hata Kristo haumtii. Shinda nyumbani mwako, usije kanisani, unadanganya. Tusome Kutoka. Kutoka 12, Kutoka 20:12.
Kutoka 20:12 nasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Ndiyo.
Amen.
Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi uliopewa na Mungu wako. Watoto oye! Watoto oye! Bade oye! Bade oye! Waheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi hii uliopewa na Mungu wako. Kama wewe ni kijana, kama wewe ni mtoto, lakini kama haujamtii, kama hujaheshimu baba yako au mama yako, bado. Na ndio maana unaona siku hizi wa vijana au sisi watoto mtu anaishi kama aishi. Kama mtu mwana bibo. Mwamba kashi muishi ishi to shi muishi beneba. Kabale na mwelekeo. Bange basi dunya tanya tabi. Acha niwaambie vijana walioko mahali hapa au sisi watoto walioko mahali hapa. Kwa sababu watoto wengi wanajua ya kwamba wanaoyafanya katika wazazi wao ni mazuri. Hapana.
Ujue ya kwamba mzazi ni Mungu wako. Na kinachosababisha watoto kutofanikiwa katika maisha yao ni dharau wanaoyafanya bado wangali watoto, bado wanaishi. Baba anakuambia mtoto fanya hili, wewe unagairi. Wengine wanafyonzi. Lakini unajua kwamba baba mzazi wa mtoto alaani mtoto kwa kuvua manguo, hapana. Maneno inayotoka kwa mzazi ndiyo baraka na laana kwa mtoto.
Amen.
Ukimwona mzazi anakuvulia manguo kwamba ni sola anyo daita ipe. Lakini yale anayoyasema obe bini bione Mungu ite na bongi uwa imone laana mara moja. Ama na wewe si mwanamke, si utaolewa, ili unalolifanyia utaliona. Kuna wa vijana huko watakuonyesha umepata. Lakini kitu cha kuzingatia, heshimu baba yako. Baba yako yale anayoyasema au mama yako. Basi tuli mugolo na shuru tulino. Babu yangu alikuwa anasema hivi, mtoto tuko hapa hivi sisi sote, kwa sababu watoto wa siku hizi wanafanya mambo kama nataka niongee hapa. Wakati mtoto kama anaishi mazingira mazuri ndani ya familia, akifika katikati ya kundi la watu, baba anamwangalia tu kijicho, na mtoto ambaye anafunzwa ana adabu ataona kwamba baba anasema neno gani. Kwa kuangaliwa tu na mzazi wako, mama hapa anasema kitu fulani, apendezwe na haya ninayoyafanya katikati ya kundi, na mara moja mtoto anajua lile ambalo alikuwa anafanya analiacha. Lakini wa vijana wa watoto wa siku hizi hata baba muangalie na namwa na Kiingereza I don't care. Bwana tuhurumie sana.
Huruma baba, huruma sana.
Woo! Jina la Bwana lisifiwe sana. Ndo matatizo ambayo tunakumbana nayo ndani ya familia. Wakati sisi tulikuwa tunakuwa bado watoto wachanga wachanga. Inashimwa mwana mama anasonga ugali, wa vijana wote wanakula na baba yao, watoto wa kiume. Watoto wa kike wanakula na mama zao.
Amen.
Mungu atubariki. Mama anaandaa msosi, anaweka kando, anapanga kumeza. Wavulana wote wanakimbilia kwa baba zao, kwa baba yake. Wasichana wote wanaenda kwa mama yao. Na pale baba kule mezani kuna mafundisho ambayo atakaa anatoa kwa watoto zake. Mtu ishi, mtu ishi, mtu anaishi hivi, mtu anaishi hivi. Ukiishi hivi hautakuwa sawa. Ukiishi hivi utakuwa sawa. Asili yetu sisi wa fulani tunaishi hivi, mtoto anashika. Mama naye anaandaa watoto wake. Wane mwana mtu ichi shibi, mtu ichi shibi, mtu ichi shibi. Ona babi no, ushile pembeni. Watoto oye! Watoto wa siku hizi kila mtu anajipakulia sahani yake mwenyewe.
Wenyewe wanakuja kumarumu baba.
Wengine wanashinda tangia asubuhi mpaka jioni chumbani. Wako wapi? Au yomba.
Akiolewa huyo msichana wa mwenye anaishi kuchumba tangia asubuhi mpaka jioni, ataweza uchumba? Watoto wa 2000. Si ndio wao? Watoto wa 2000 si ndio wao? Na sawa kuna wale wa 2000. Na ndio maana ndoa nyingi zinaharibika. Watoto wa 2000. Siwezi kusikia la mzazi. Siwezi kusikia la nini? Ujue ya kwamba haumheshimu Mungu. Na ukikosa heshima kwa mzazi wako ni kosa kubwa kwa Mungu. Tusome, twende. Tuwahi wahi. Luka 18:20. Tunataka kumaliza hivi.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Amina.
Amri ya ngapi? Ya tano. Waheshimu baba yako na mama yako. Watoto oye. Kwa hiyo watoto wengi, kama unakosa heshima kwa mzazi wako, ujua kwamba hauna baraka. Unajikosesha baraka kwa mzazi. Hautaenda kumheshimu Mungu aliye mbinguni na bado haujamheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo mbele ya yote heshimu kwanza wazazi wako, ndio Mungu wako, ndio anakupelekea ripoti kwa Mungu. Si kuna wazazi wanaombea familia watoto wao, Mungu bariki mtoto wangu, saidia watoto wangu wanaenda shuleni, hivi na hivi, anapeleka ripoti kwa Mungu. Mungu akubariki mama. Anakupelekea ripoti kwa Mungu. Ndani ya moyo wa mzazi hamuna kinyongo na mtoto wake. Lakini kama mzazi ana kinyongo ndani yake na wewe mtoto, hauwezi kubarikiwa kamwe. Hatufanye kitu gani? Lilo nalo lifanya bado ni mtoto, utaenda unakuwa nalo mpaka utakapoolewa ama utakapooa. Lakini kama wewe ni shindikana kwa wazazi, hata wewe au tendana wewe walomona lolo moyo bala. Usosangana na lomo wa bifula. Botokomba bifula benene. Mwingine anasema nilijigonga kwenye nini, kwenye ukuta wa nyumba. Au komba ali ngumi. Anaficha lakini aishagongwa. Kwa sababu ya nini? Ya ukakamavu wako, kutokuheshimu wazazi kunakuletea nini? Kutokupata baraka kwa Mungu. Mathayo 15:4. Kuna bakia tu viwili nyuma ya hii hapa. Mathayo 15:10. Mathayo 15:4.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Kufa na afe, alaaniwe mara moja, atupwe. Ukimtukana wazazi wako na kufa ukufe, hauna nini? Hauna maana katika dunia hii. Tulilao na twati kubirwa ao banga bashi kombe leo. Tabagule ala. Mungu alisema amtukanaye baba yake na mama yake na kufa afe mara moja. Maandiko yanasema, sio mimi na nukuu. Kwani lazima umheshimu baba yako ili usife mbele ya wakati.
Amen.
Kama wewe ni mtoto uliye na akili mchana huu, fanya hatua
Amen, amen.
katika wazazi wako.
Ili usife mbele ya wakati. Wengine niseme hata mimi nilivyo mahali hapa, kama sikutii wazazi wangu, ibala Mungu sambata mtukale mangu au wa tamukika bantu au atibuchi asu ishi ishi aule ale ila wakati ashibuti ni kana Mungu alo yake wa ndalo bado nakufa hapa watu yake alitukana wazazi wake, anaishi lakini alishakufa. Kule kufa kukutaniwa ndani ya gari anakufa, anaenda tu kutimiza andiko ambalo liliandikwa. Bwana tuhurumie sana. Kumbukumbu la Torati 5:16. Pastor atagosoma kwanza. Kumbukumbu la Torati. Tunataka kumaliza. Tupepee Yesu kanisa.
Amen.
Tuko na furaha. Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Vijana tupo? Wamama tupo? Wababa tupo? Tusome maandiko. Masoka soma. 5:16. Kumbukumbu la Torati 5:16.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen.
Wengine wanakosa hata kufanikisha katika maisha yao kwa sababu kutokutii au kutokuheshimu wazazi wao. Anajitahidi ya namna gani ili afanikishe, lakini kwa sababu hakutii wazazi hatafanikisha. Kwa hiyo ukitaka kufanikisha, tii wazazi, heshimu wazazi wako. Jitahidi katika maisha yako. Wazazi wasio na kinyongo na wewe. Wazazi wasikasirike kwa sababu yako. Jina la Bwana lisifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kama haukuheshimu wazazi, hata utafute pesa ya namna gani hautapata. Hautapata. Mungu maandiko alishasema. Wengi wanakosa kufanikisha kwa sababu kutokuheshimu wazazi. Malizia kitabu cha mwisho na tumalize. Waefeso 6:1 hadi 3. Waefeso 6:1 hadi 3.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Waefeso mstari wa 6, sura 6 1 hadi 5.
Hadi 3.
3. Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Na Mungu atubariki sote.